Habari ya wakati huu ndugu zangu. Leo Tanzania ikiwa inasherehekea uhuru, inabidi tuangalie mambo mbalimbali katika historia ili kusudi tuone Tanzania na Afrika yetu inaelekea wapi. Lakini kabla tujaanza mada hii, naomba basi ubonyeze subscribe hapo chini ili kusudi uweze kunisupport. Mambo ambayo tunaangazia leo ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni kipindi cha ukoloni cha Afrika yetu na Tanzania yetu. Jambo la pili ni kipindi cha uhuru cha Afrika yetu na Tanzania yetu. Alafu jambo la tatu ni kesho ya Afrika yetu na Tanzania yetu. Je, tutaendelea kuwa huru au tutakuwa tumetawaliwa? Nobody knows. Tuangalie. Tuanze kuangazia kipindi cha ukoloni. Kipindi cha ukoloni Afrika ilikuwaje? Au wazungu walitumia mbinu nyingi sana kuhakikisha wanaanzisha utawala wao kwetu Afrika. Mbinu hizo zilifanikiwa kwa factors mbili ambazo ni dini na elimu. Kwenye swala la dini, dini ilikuja kutulemaza Waafrika kiakili, kutufanya tusahau mila na tamaduni zetu na tuige tamaduni za Ulaya na kuziona tamaduni za Ulaya kuwa bora zaidi, ili kwenda kufanya soko la bidhaa za Ulaya kuwa kubwa sana Afrika, kwa sababu Waafrika waliona bidhaa za hapa kwetu Afrika ni hafifu, ni mbovu, na za Ulaya ndo nzuri na zinafaa kwa matumizi. Licha ya ukweli kwamba dini ni muhimu sana, lakini dini kipindi cha ukoloni ilikuwa kufanya sisi Waafrika tuendelee kutawaliwa zaidi na tusiweze kugundua kwamba tunatawaliwa. Ndio maana utakuta maeneo kama Umasaini huko ambao utawala wa kikoloni ulishindwa kuanzishwa, wamisionari wala hawakufika huko. Hii ndio sababu inayonifanya kuona dini ilikuwa ni chombo cha kusaidia kupenyeza ukoloni kwetu sisi wa Afrika. Jambo la pili ni elimu. Elimu ya kikoloni, ya kwanza, inatumia muda mrefu sana kwa mwanafunzi au kijana kuwa darasani, kuwa shuleni. Alafu elimu ya kikoloni inatengeneza zaidi wasimamizi na sio wafanyakazi. Ndio maana zamani walikuwa wanaita white collar jobs. Kwa hiyo inatengeneza zaidi wasimamizi, sio wafanyakazi. Pia elimu hii ya kikoloni ilikuwa inaufanya ustaarabu wa Afrika kudharauliwa na watu kuiga ustaarabu wa Ulaya, na hii inakwenda kufanya soko la bidhaa za Ulaya kuwa juu kuliko soko la bidhaa za Kiafrika. Ndio maana mpaka sasa utakuta bidhaa za Kitanzania au za Kiafrika hazinunuliwi sana na Waafrika, lakini zinazonunuliwa sana ni bidhaa za kutoka Ulaya, kutoka Asia, kutoka Amerika. Maanake Watanzania bado wana ile mentality kwamba bidhaa za Ulaya ni nzuri zaidi, na hii ni kwa sababu ya elimu ya kikoloni. Kipindi hiki cha ukoloni kilikuwa kinaandaa ukoloni mpya, yaani ukoloni mamboleo. Jambo la pili la kuangazia ni kipindi cha uhuru wa Afrika, ambao nchi nyingi za Afrika zilipata uhuru kutokana na malengo ya watu wa Ulaya. Toka kipindi cha mapinduzi ya viwanda, Ulaya na Amerika zilikuwa na malengo ya kutengeneza soko la kuuzia bidhaa zao, na ndio maana ikaja mambo ya elimu na mambo ya dini, ili kusudi watengeneze soko, watengeneze Waafrika ambao wanazidi kuwategemea. Ndio maana kipindi hiki ni kipindi ambacho soko la Afrika linagombaniwa sana na watu wa Amerika na watu wa China, kwa sababu wanajua tunawategemea kwa kila kitu. Wakatutengenezea sheria za kimataifa ili kusudi tuweze kuwakopa, ikimaanisha kwamba ukikopa pesa za sisi kufanya mambo yetu ya maendeleo, basi na masharti yanafuata. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na siasa zake za ujamaa alifanya mambo matatu ambayo mimi niliyapenda. Nyerere alivunja ukabila Tanzania kusudi tuwe kitu kimoja, tuweze kuwa na lengo moja, kuendeleza Tanzania. Kitu cha pili, Nyerere akafanya Kiswahili kuwa lugha ya taifa ili kusudi tuweze kuelewana sisi kwa sisi.
Tusiweze kuendelea kutegemea lugha za watu na tamaduni za watu. Na jambo la tatu na la mwisho ni elimu ya kujitegemea. Yaani ukimaliza shule haungoji tena upate ajira, lakini unaenda kutafuta na kutengeneza ajira ili kusudi maisha yako yaweze kuwa vizuri. Lakini kwa sababu Wamarekani walikuwa na lengo la kutengeneza soko, hii kitu lazima walipiga vita sana. Na sisi hapa tulikuwa, kumbuka, tunawategemea kipindi tuko mfumo wa chama kimoja, kwa masharti ya mikopo na misaada ambayo tunapata nje, tukalazimika kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, tukaingia katika mfumo mwingine wa ubepari, tukapoteza mambo mawili makubwa. Tukapoteza ule mfumo wetu wa elimu ya kujitegemea, tukaingia kwenye mfumo wa elimu ya kikoloni ambao ulikuwa na lengo la kutengeneza wasimamizi zaidi kuliko wafanyakazi. Tukaletewa sheria kwenye mikopo yetu, kwenye mambo ya uwekezaji. Lazima turuhusu watu kutoka mataifa mengine waje wawekeze nchini kwetu ili kusudi tuendelee. Lazima tufungue milango ya kibiashara na mataifa mengine. Tukawa tumepoteza kabisa lile soko la bidhaa za Kiafrika. Kwa hiyo ukoloni mamboleo ukawa umepata nafasi kubwa. Jambo la tatu la kuangazia ni Afrika ya kesho. Ukiniuliza mimi nitakwambia kama tukiendelea kulealea dini za kikoloni na hii mifumo ya elimu ya kikoloni, kesho Afrika tutakuwa tunatawaliwa tena. And this time around it will be more strong than the previous one. Kwa sababu gani nasema hivi? Ni kwa sababu ya madeni ambayo tunadaiwa, ambayo hata viongozi wetu wa serikali wanakiri kwamba kuyalipa ndoto, ila licha ya madeni kuwa makubwa, tukienda kukopa bado tunapewa tena mkopo. Wana malengo gani? Nobody knows. Japo kuna sheria za kimataifa, lakini je, ni za kweli? Jambo la pili ni kujidharau juu ya uwezo wetu na juu ya mila na tamaduni zetu. Tunakumbuka juzi kati hapo tulibinafsisha bandari yetu kwa sababu tulikuwa tumeshindwa kuiendesha. Watu takriban milioni 60 walikuwa hawawezi kuendesha bandari. Vyuo vikuu karibia 30 nchini Tanzania haviwezi kutoa watu ambao wanaweza kuendesha bandari yetu ya Tanzania. Tukiendelea na mifumo hii ya kuendelea kutoa vitega uchumi vya nchi yetu, lazima mwisho wa siku tutaishia tena kutawaliwa. Na jambo la tatu ni mfumo wa elimu ya kikoloni. Huu mfumo wa elimu tulioko nao sasa hivi unatengeneza zaidi wasimamizi na sio wafanyakazi. Wengi wapo mtaani wamesimama na sio kusimamia. Tukiendelea hivi tunaenda kuwa watumwa wazuri zaidi. Hivyo ukiniambia nitakwambia tunaenda kuandaa wenyewe jinsi ya kwenda kutawaliwa huko mbele. Tutatawaliwa kuanzia kwenye akili, tutatawaliwa kwenye imani na tutatawaliwa kwenye uchumi wa mataifa yetu ya Afrika. Afrika, tuamke kutoka kwenye usingizi ambao tumelala. Happy Independence Day.